In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April 2024.
Ndio tamko ambalo limetumbukiza taifa la Kenya katika maombolezi ya siku 3 kufuatia vifo vya wanajeshi 10, miongoni mwa mkuu wa majeshi Jenerali Francis Otieno Ogolla. Bendera katika ofisi za serikali na ubalozi wa Kenya kote duniani, kambi za polisi na kijeshi na taasisi za umma zikipeperushwa nusu mlingoti kwa heshima waliopoteza maisha yao katika ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Marakwet Mashariki, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defence Forces flag, the East African Community flag, and flags of all formations of the military shall fly at half-mast.
Rais Ruto na baraza lake la mawaziri walifika nyumbani kwa mkuu wa majeshi jijini Nairobi na kumwomboleza kama kiongozi aliyekuwa amejitolea kutumikia taifa lake na kusema Kenya imepoteza shujaa aliyekuwa amejitolea kwa hali na mali kuzima utovu wa usalama.
The fact that over the last 1.5 years, we've had very minimal terrorist incidences in the country is because General Ogolla was smart.
Baadhi ya viongozi nchini wakiwemo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, Mkuu wa Mawaziri Musalia Mudavadi wakitumia mitandao ya kijamii kutoa risala zao za rambirambi. Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wamefika nyumbani kwake na kumwomboleza Jenerali Ogolla huku akitoa pole zao kwa familia yake. Viongozi wa kimataifa vilevile kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu akituma risala za rambirambi kwa taifa la Kenya akimwomba Mola ilaze roho yake pema peponi. Jenerali Ogolla aliaga dunia na wanajeshi wengine tisa huku wawili wakinusurika hiyo jana Alhamisi Aprili tarehe 18 wakati ndege ya kijeshi waliokuwa wameabiri ilipoanguka eneo la Sidar, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Alikuwa katika ziara ya kutathmini hali usalama maeneo ya kaskazini mashariki. Kiongozi huyo anatarajiwa kuzikwa katika mazishi ya kitaifa Jumapili tarehe 21 mwezi huu nyumbani kwake Alego, kaunti ya Siaya, na tarehe 26 taifa litaandaa ibada ya wafu katika uwanja Ulinzi Complex eneo la Lang'ata, kaunti ya Nairobi.
In God. Let us have a strong faith that
Isaac Musyoka, Undugu TV.